Karibu sana msikilizaji wa simulizi nzuri na kali, simulizi inayokwenda kwa jina la Tubu. Mwandishi wa simulizi hii ni Nasri Mgambo. Msimulizi ni mimi Elizabeth Tanzania. Ilikuwa ni usiku wa manane, kwenye chumba kidogo chenye godoro tu bila kitanda wala mito na shuka. Sara alikuwa amelala huku akiweweseka, maana alikuwa akiota ndoto mbaya. Aliota yupo kizimbani kwenye chumba cha mahakama akisubiri kusomewa hukumu. Kila mtu katika chumba cha mahakama alionekana kuwa makini kumsikiliza hakimu. Sara naye alikuwa akasimama kizimbani akitetemeka kwa hofu. Dhahiri Sara alionekana kuwa anaogopa hukumu aliyosubiri kupewa. Jasho jembamba lilimtoka katika uso wake huku machozi yakimtiririka na kichwa alikiinamisha chini. Hakukuwa na huruma juu yake. Mara sauti ya hakimu ikasikika. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuhukumu adhabu ya kunyongwa mpaka kufa, Binti Sara Frenki Malia, kutokana na mauaji uliyoyafanya. Kilio kilimtoka Sara, mwisho wake ulikuwa umefika. Mara Sara akakurupuka kwa kilio kutoka kwenye ndoto hiyo ya kutisha. Ni kweli jasho jembamba lilimtiririka. Moyoni mwake alikuwa kweli anaogopa alichokuwa amekiota. Sara aliinuka kutoka juu ya godoro alilokuwa amelalia na kisha akapiga magoti kuomba huku akilia.
E Baba Mungu uliye mbinguni, mimi ni mja wako. Naomba uniepushe na mabalaa haya ninayoyapitia. Najua nimetenda kosa Mungu wangu, na watu wanataka nilipie makosa yangu. Nao karibuni huenda watanipata ili nilipie makosa yangu. Ila Baba, naomba huruma yako. Baba, wewe unajua yote niliyoyapitia kwenye maisha yangu, nami najiona sifai, ila wewe ni Mungu wa kutoa msamaha.
Mara Sara akanyamaza na kuacha kulia, kisha akaendelea kuomba.
Najua mimi ni mkosaji, napaswa nitubu dhambi zangu, na kwamba ni kweli imeandikwa kwenye vitabu kuwa ukweli humweka mtu huru. Ila Baba, naomba nguvu yako. Sina nguvu ya kukiri nilichokitenda, kwa maana siamini kama wanadamu watakubali kuniweka huru kwa makosa niliyoyafanya.
Hicho kilikuwa ni kilio pamoja na maombi ya binti Sara kwa Mungu wake ndani ya chumba kidogo kisicho na kitu cha maana ndani yake zaidi ya kigodoro chakavu kilichokosa kitanda. Chumba hicho cha Sara kilikuwa katika nyumba moja ya kupanga iliyokuwa katika moja ya vimitaa vidogo vya kitongoji cha Mwananyamala katika jiji la Dar es Salaam. Kilomita kadhaa kutoka mitaa ya Mwananyamala kwenye mitaa maarufu ya Mikocheni kulikuwa na jumba la kifahari ambalo ndani yake kuliishi familia yenye uwezo mkubwa. Humo waliishi Bi Fahima Abeid pamoja na familia yake ambayo walikuwa na wanawe wawili wa kiume pamoja na kaka yake. Mwanae mkubwa aliitwa Rahim na mdogo aliitwa Omari, huku mjomba wao, yani kaka yake Bi Fahima, alikuwa akiitwa Mrisho. Kwa familia ya Bi Fahima usiku wao ulikuwa mtulivu, haukuwa na ndoto za kutisha na kuweweseka kama ilivyokuwa kwa Sara wa Mwananyamala. Walilala kwa kukoroma, na kama waliota ndoto yoyote basi huenda waliota ndoto nzuri nzuri. Jua lilipochomoza asubuhi liliwaamsha ili kuanza siku mpya tena. Ilikuwa ni siku ya furaha zaidi kwao, maana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Bi Fahima. Watoto wake pamoja na mjomba wao walimwandalia keki na kumwimbia nyimbo nzuri za kuzaliwa. Akapuliza kuzima mishumaa iliyokuwa kwenye keki baada ya kujisemea kimoyomoyo mambo mazuri mazuri aliyoyatamani Mungu ampe kwenye umri wake mpya. Kisha alikata keki na wakalishana wote kwa furaha. Majira fulani mchana wa siku hiyo, Bi Fahima alikuwa chumbani kwake pamoja na house girl wake. House girl wake huyo alikuwa akiitwa Kirua. Wakati huo Kirua alikuwa akimsaidia Bi Fahima kupanga nguo zake kwenye sanduku. Juu ya kitanda cha Bi Fahima kulikuwa na sanduku moja pamoja na nguo ambazo Kirua alikuwa akizipanga kwenye sanduku hilo. Pembeni kidogo mwa sanduku hilo hapo kitandani kulikuwa na nyaraka kadhaa pamoja na pasipoti ya kusafiria. Bi Fahima alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari. Muda wote huo wakati Kirua anapanga nguo, Bi Fahima Alikuwa anaongea na mtu kwenye simu. Alikuwa akisema, sawa sawa, ndio tunaelekea Singapore mchana wa leo. Mimi pamoja na mkurugenzi, kama mlivyoamua kwenye kikao cha bodi, tunaenda kufanikisha makubaliano baina ya kampuni ya Kisu na kampuni yetu ya DM Trading. Niwatoe hofu, nina imani kubwa, weledi wa bosi pamoja na weledi wa kwangu binafsi kwamba tunaweza kumshawishi Kisu kuifanya kampuni yetu ya DM kuwa ndio msafirishaji mkuu wa bidhaa zake zote zile wanazonunua ama kuuza kutoka kwenye nchi zote za Afrika Mashariki. Kifupi tuseme maongezi ya Bi Fahima kwenye simu yalikuwa ni maongezi makubwa makubwa. Yaani ni kwamba Bi Fahima alikuwa akifanya kazi kwenye moja ya makampuni makubwa ya usafirishaji nchini Tanzania iliyoitwa Dar es Salaam Maritime Trading. Kampuni hiyo ilimiliki meli kubwa na ilijihusisha na usafirishaji wa mizigo kwenda na kuingia baina ya eneo lote la Afrika Mashariki na nchi za Asia, Ulaya na hata Marekani. Kampuni hiyo ilikuwa na ofisi zake za makao makuu katika moja ya majengo marefu huko katikati ya jiji. Bi Fahima alikuwa na cheo kikubwa kazini na aliaminika sana kwa uhodari wake wa kufanikisha shughuli za kiofisi. Kwa kazi yake hiyo, Bi Fahima alikuwa akisafiri mara kwa mara kwenda ughaibuni. Ilikuwa kawaida kwenda nchi kama Uturuki, China, Singapore na hata Canada au Australia. Kwake kwenda ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Baada ya kumaliza kujiandaa, Bi Fahima aliagana na familia yake ambao nao walimtakia safari njema na kumtakia heri ili afanikishe kazi iliyompeleka huko Singapore kwa ufanisi na usalama. Maisha ya familia ya Bi Fahima yalikuwa ya furaha. Hakukuwa na shida wala kasoro kubwa ya kuwasononesha ama kuwadhoofisha. Maisha yao yalijawa na furaha na tabasamu na kumbukumbu nzuri nzuri siku zote. Kijana mkubwa wa familia hiyo ya Bi Fahima, yaani Rahim, alikuwa ni mtanashati mwenye umri wa miaka 25 na alikuwa muhitimu wa shahada ya kwanza ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa mcheshi na mwongeaji, na moja ya hobi zake ilikuwa ni kukimbia na kupunga upepo ama kusoma vitabu kwenye fukwe zilizokuwa jirani huko mitaa ya kwao Mikocheni. Siku moja Rahim alikuwa akifanya mazoezi ufukweni akikimbia, ndipo akamwona binti wa miaka kama 25 hivi akiwa anatembea polepole, akionekana kama amechanganyikiwa na mwenye mawazo mengi. Binti huyo hakuwa mwingine bali alikuwa Sara, yule binti aliyeishi maeneo ya Mwananyamala. Rahim alitamani kufahamu kilichokuwa kikimsibu binti huyo, hata kuonekana mnyonge, mwenye huzuni nyingi na pengine kuchanganyikiwa. Lakini hakuona kama ilikuwa ni busara kuanza tu kumwongelesha mtu ambaye hawafahamiani naye na kuanza kumuuliza maswali ya kibinafsi sana. Aliendelea na mazoezi yake pasina kumwongelesha, lakini pia muda wote aliendelea kumtupia macho. Sara siku hiyo alikuwa amevalia gauni lake la rangi ya kijani ambalo lenyewe pamoja na nywele zake ndefu zilikuwa zikipepeswa na upepo wa bahari. Hivyo ilikuwa ni moja ya siku ngumu sana kwa Sara. Kichwani alikuwa na wazo moja tu, nalo lilikuwa ni kujongea kuelekea uelekeo wa bahari na kujizamisha ili apoteze maisha. Sara alikuwa amepania kujiua siku hiyo. Taratibu Sara alianza kujongea kuelekea kwenye maji toka ufukweni. Sasa uso wake uliacha kutiririka machozi. Kitu pekee alichowaza kilikuwa ni kujitosa kwenye hayo maji, kisha kutapatapa na kufa kabisa. Hakutaka kabisa kuiona jioni wala kesho ya siku hiyo. Aliona ni heri saa hiyo ndio iwe saa yake ya mwisho ya maisha yake hapa duniani. Kwa mbali, Rahim aliyekuwa akiendelea na mazoezi yake aliweza kumwona Sara akielekea majini. Kwa haraka sana akili yake ilimwambia kwamba alidhamiria kujidhuru. Akawa anamwona jinsi anavyoendelea kujiingiza katikati ya maji. Maji yalishamvuka Sara kifua, ni mabega ndiyo yalikuwa yanafuatia. Hatimaye maji yakamfunika kabisa. Kwa hofu kubwa, Rahim alianza kupiga mayowe na kukimbilia sehemu ambayo Sara alikuwa amejizamisha. Anajiua, anajiua jamani, anajiua huyu!
Watu kadhaa waliokuwa karibu na eneo hilo waliweza kumwona Rahim akikimbilia eneo hilo na wao wakaanza kukimbilia kumfuata. Rahim alijitupa kwenye maji akamwona Sara akiibuka kwenye maji akisukumwa na mawimbi na maji huku akitapatapa, macho yake akiwa ameyatoa, maji yakiingia puani na mdomoni. Kwa ujasiri Rahim aliogelea hadi kumfikia Sara na kuanza kumvuta kumrudisha ufukweni. Sara mwenyewe alikuwa yuko hoi. Kikundi cha watu kilikuwa kimekusanyika kumsaidia Rahim kumwokoa binti huyo ambaye wao wote hawakuwa wakimjua hata jina. Baada ya kumfikisha ufukweni, Rahim alimlaza Sara na kuanza kumminya tumboni. Lengo kubwa ni kumtoa maji mengi aliyoyameza huku akiwa na wasiwasi mkubwa. Sara alionekana kupoteza fahamu. Rahim alianza kuhisi mara huenda binti huyo amekufa tayari. Kisha akaanza kupaniki huku akiendelea kumkamua tumboni na kumpulizia hewa mdomoni. Mara Sara alizinduka na kucheua maji mengi, kisha akaanza kukohoa. Rahim na kikundi cha watu waliokuwepo pale walifurahi na kuona kwamba binti huyo amezinduka. Rahim na kikundi cha watu kilichokuwa pale kilitaka kufahamu huyo binti ni nani, anatokea wapi na amepatwa na nini hata akataka kujiua. Hivyo wakabaki hapo pembeni wakisubiri apate nguvu ili wamuhoji. Baada ya dakika kadhaa kupita, Sara akaanza kuonekana kupata nguvu. Taratibu alianza kuinuka na kusimama bila kuzingatia watu waliomzunguka. Tulia kwanza, ni vyema uendelee kupumzika, tulia, aliongea Rahim akimsihi Sara atulie.
Achana na mimi huko, achana na mimi, hunijui, sikujui, kwa nini umeniokoa?
Alijibu Sara kwa hasira iliyoambatana na uchovu, na baada ya kumeza maji mengi na kuzimia. Aliwaangalia Rahim na wenzake huku akianza taratibu kuondoka. Aliwaona kuwa ni watu waliokwamisha mpango wake wa kutaka kujiua. Wewe unaitwa nani? Umetokea wapi? Na kwa nini unataka kujitoa uhai wako wa thamani? Rahim alihoji kwa shauku na pengine hasira. Kichwani mwake hakuweza kuelewa kabisa iweje binti kama huyo alitaka kujiua. Pia wale watu waliokusanyika pale walikuwa na nyuso zenye maswali kama Rahim. Nao walitaka kufahamu kulikoni binti huyo kafikia hatua na kutaka kujitoa uhai wake.
Wewe na wenzako, sijawatuma mnisaidie, naomba mniache niondoke,
alijibu Sara kwa hasira na kuondoka eneo hilo, akiwaacha Rahim na wale mashuhuda wengine wakibaki na maswali yao yaliyokosa majibu. Rahim na wale watu wengine walibaki pale ufukweni wakitazama jinsi Sara alivyoacha na kuondoka zake. Hadi wakati huo walikuwa bado hawajajua jina lake. Walibaki na maswali yao mengi. Yule binti ni nani? Katokea wapi? Kwa nini alitaka kujiua? Tena kwa kujizamisha kwenye maji ya bahari? Wote hawakuwa na majibu ya maswali hayo. Ila Rahim alishukuru kuwa walau aliweza kuokoa maisha ya binti huyo. Jioni ya siku ile Rahim aliitumia kuwasimulia mjomba wake na mdogo wake jinsi alivyomwokoa binti asiyemfahamu aliyetaka kujiua kwa kujizamisha majini. Inasikitisha sana. Inakuwaje hata mtu anafikia hatua ya kutaka kujitoa uhai wake yeye mwenyewe? Alishangaa Omari, mdogo wake Rahim. Natamani ningekuwepo. Yaani mimi nisingeruhusu aondoke mpaka aelezee sababu hasa ya kutaka kujifanyia kitendo kama hicho, aliendelea mdogo wake Rahim. Muda wote mjomba wao alikuwa akiwasikiliza kwa makini. Maisha yanatofautiana sana. Watu hupitia changamoto kwenye maisha na wengine hata kufikia hatua mbaya zaidi ya kutaka kujitoa uhai wao wenyewe, kama huyo binti. Ndio maana siku zote mimi naamini tunatakiwa tuishi kwa upendo, kujaliana na kusaidiana, aliongea mjomba wao maneno hayo ya busara, na akaendelea kusifu ushujaa wa Rahim. Umefanya jambo jema sana kuokoa uhai wa binti huyo. Najivunia sana kwa ushujaa wako na moyo wako wa upendo, mpwa wangu. Rahim na Omari walikuwa wanaelewana sana na mjomba wao huyo. Walikuwa wakimuita mjomba Mrisho. Alikuwa kama baba kwao. Walimuheshimu sana.
Siku zote aliongea maneno ya busara na walipenda sana kusikiliza ushauri wake kwenye masuala yao waliopitia kama vijana. Wao walimuona mjomba wao kama mtu msafi wa roho na tabia na mwenye busara nyingi. Walijivunia kumuona mjomba. Walioshindwa kumuhusisha mama yao kama vijana wa kiume, kimbilio lao lilikuwa kwa mjomba wao, Mjomba Mrisho. Mjomba Mrisho alikuwa na miaka 50 hivi. Waliishi naye nyumbani kwao pamoja na mama yao. Japo aliwahi kuwa na mke huko nyuma, mkewe alimuacha na kuondoka pamoja na watoto. Mrisho hakuwa tajiri kulinganisha na dada yake Bi Fahima, yaani mama yao kina Rahim. Lakini yeye pia alikuwa akifanya kazi kwenye moja ya ofisi ndogo za kampuni ya DM Trading ambayo ndio Bi Fahima alifanyia kazi pia. Majuma kadhaa yalipita, Rahim aliendelea kuwa na maswali juu ya binti aliyemwokoa. Alitamani amuone tena ili amuulize maswali yake. Kama mazoea yake yalivyokuwa, Rahim aliendelea na desturi yake ya kwenda kwenye fukwe za karibu na kwao Mikocheni. Alikuwa akifanya mazoezi ama kupunga upepo, huku mara nyingi akisoma vitabu alivyovipenda. Alifanya hivyo huku akiamini kuwa huenda siku moja atamuona yule binti tena ufukweni. Alianza kujenga tabia ya kuangaza angaza huku na kule kila alipofika, akitumai kwamba huenda akabahatika kumuona. Haikuwa hivyo. Rahim hakumuona tena yule binti, na kadri siku zilivyozidi kwenda aliamini kwamba basi hatumuona tena. Hata alianza kusahau kuangaza angaza ufukweni kwamba anaweza kumuona. Basi siku moja bila kutarajia, Rahim alienda ufukweni kufanya mazoezi. Alikuwa amevalia mzula juu ya nguo zake za mazoezi. Wakati anaendelea na kufanya mazoezi, mara akamwona mtu aliyevalia mzula kama yeye amekaa peke yake ufukweni. Alikuwa ni binti. Mwanzoni Rahimu hakumzingatia vizuri huyo binti. Aliendelea kufanya mazoezi hadi pale alipomkaribia na kumtupia macho usoni. Rahim hakuamini macho yake. Alikuwa ni yule binti aliyemuokoa majuma kadhaa yaliyopita, yani Sara. Sara alikuwa amejikalia zake ufukweni, amefumba macho kama mtu anayewaza ama kuombea jambo fulani. Alikuwa bado hajamuona Rahim. Taratibu Rahim akaacha mazoezi yake na kuanza kujiongea hadi alipokaa Sara. Samahani. Rahim alimuongelesha Sara na kumshtua. Taratibu Sara alifungua macho yake na akamwona Rahim amesimama mbele yake. Mara moja akamkumbuka kuwa ni yule kijana aliyemuokoa wiki kadhaa zilizopita. Unanikumbuka? Nilikuokoa. Ulitaka kujizamisha kwenye maji siku ile, nikakuokoa, aliongea Rahim. Sara alibaki anamtazama Rahim bila kumjibu chochote. Rahim akanyosha mkono wake wa kulia kumpa salamu Sara. Naitwa Rahim, wewe je? Rahim alijitambulisha. Sara hakupokea mkono huo, uso wake ulionyesha kubugudhika. Kwani wewe unataka nini? Aliongea Sara na kumuuliza Rahim. Mimi ninachotaka? Aliuliza Rahim huku akiweka tabasamu usoni mwake. Kisha alikaa pembeni ya Sara. Wakawa wako wawili wamekaa hapo ufukweni pamoja. Akaendelea kuongea. Mimi ninachotaka ni majibu ya maswali yangu. Yepi hayo? Sara alihoji. Wewe ni nani? Unatokea wapi? Kwa nini ulitaka kujiua? Rahim aliyataja maswali yake, huku sasa uso wake ukibadilika na kuwa serious. Alimtazama Sara usoni. Hakukuwa na namna ya Sara kukwepa kujibu maswali yale ambayo Rahim alimuuliza. Rahim alionyesha hasa kutaka kupata majibu ya maswali hayo. Nilitaka kujiua ili kila kitu ninachokiwaza kwenye maisha yangu kiishe. Nilifikiri kwamba labda ningejitoa uhai wangu basi na matatizo yangu yangeishia hapo. Haya maisha kwangu hayana furaha kabisa. Hukupaswa kuniokoa siku ile. Ungeniacha nife. Aliongea Sara kwa uchungu huku akijitahidi kutulia. Unaweza kuniambia kwamba jambo hasa linalokufanya ujione unastahili kifo badala ya kupambania uhai wako? Rahim aliuliza. Siwezi kukwambia. Siwezi kumwamini mtu yoyote kumwambia. Unamaanisha nini? Huwezi kumwamini mtu yoyote? Alihoji Rahim. Wewe jua hivyo. Siwezi kukwambia.
Naweza kuharibu zaidi nikikwambia, alijibu Sara. Kauli hiyo ilimpa maswali zaidi Rahim kuliko majibu. Ni nini hicho? Alihoji. Nimefanya kosa kubwa sana, pengine nastahili ninayopitia, alijibu Sara, kisha akasimama. Rahim naye alisimama. Nashukuru kwa ushujaa wako wa kuniokoa. Asante sana. Ila sidhani kama unastahili kujua zaidi kuhusu mimi ama kunisaidia zaidi ya ulivyofanya. Aliendelea kusema maneno hayo Sara huku akitaka kuanza kuondoka mahali pale. Sikia, alisema Rahim huku akimshika mkono Sara. Mimi sijui umefanya kosa gani huko kwenye maisha yako. Ninachojua ni kwamba maisha ni zawadi, tena adimu sana. Naamini ni haki yetu sote sisi wanadamu kuweza kuwa hai na kupambania uhai wetu. Sikia, kama unajiona mnyonge sana na dhaifu, unajiona kwamba huwezi kusimama na kwamba kujitoa uhai wako ndio suluhu ya maswahibu yako upitiayo, basi nakuomba jambo moja. Jambo moja tu, aliongea Rahim kwa uchungu mwingi, uso wake ukionyesha hayo maneno yalitoka kwenye uvungu wa moyo wake, na alimaanisha kila neno. Jambo gani? Alihoji Sara huku akimwangalia usoni Rahim. Sara hakuwahi kwenye maisha yake kumwona mtu wa kiume akionyesha kujali kiasi hicho juu yake. Yeye alijua wanaume wote walikuwa ni watu wagumu wasiojali, hasa aliwaona kuwa ni wasiomjali yeye peke yake. Rahim alionyesha usoni mwake jinsi alivyojali hasa juu ya Sara, japo hawakuwa wakifahamiana. Ikumbukwe hadi wakati huo Sara alikuwa bado hajamtajia Rahim jina lake. Huku akiwa bado hajaacha kuushikilia mkono wa Sara, Rahim aliendelea kuongea. Ninataka unipe nafasi ya kukuonesha kwamba unastahili kuishi kwa furaha bila kuhuzunika ama kujiona kwamba unastahili kupoteza maisha yako. Naomba nafasi nikuoneshe sura nyingine ya maisha tofauti na hii ulionayo juu ya maisha yako, hii sura ya majonzi na kujutia. Rahimu aliongea maneno hayo kutoka moyoni mwake na machozi yakawa yanamlengalenga machoni mwake. Sara alibaki anamtazama Rahim machoni. Hakika moyoni mwake alihisi kitu cha pekee ambacho hakuwahi kukihisi hapo kabla. Kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kuoneshwa kujaliwa na kuongeleshwa kwa kujaliwa na mtu wa jinsia ya kiume, kwa kiasi ambacho Rahim alionyesha kujali na kumwongelesha. Pengine alihisi kuwa amelala anaota. Nataka tuendelee kuwasiliana baada ya leo. Rahim aliweka tabasamu usoni na kuweka mkono wake wa kulia kwenye mfuko wa suruali yake, kisha alitoa kalamu. Una bahati sana Sara. Huwa sizunguki na peni kipindi nafanya mazoezi, ila leo ninayo, aliongea Rahim huku akitabasamu. Kisha akachukua mkono wa kushoto wa Sara na kunyanyua na kuanza kuandika. Hii ni namba yangu, nataka unipigie, Rahim aliongea huku akionyesha kufurahi. Kwa nini unafanya hivi? Kwanza hata unifahamu, alihoji Sara. Ukinipigia na kuendelea kuwasiliana tutafahamiana. Wote wanaojuana kuna kipindi hawakujuana, ikatokea siku wakafahamiana, hatimaye wakawa wanajuana. Basi ndivyo hivyo hivyo, mimi na wewe tutafahamiana, alisema Rahim na kucheka. Naye Sara alicheka. Kisha akatazama namba ambayo Rahim aliiandika kwenye kiganja chake cha mkono. Alimtazama, wakatazamana, kisha wakatabasamu. Sara aligeuka na kuondoka huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Huku nyuma Rahim naye alibaki akimtazama, huku uso wake ukiwa na tabasamu la furaha na meno yake yote yakiwa nje. Wakati haya yanaendelea hapo ufukweni, bila ya wao Rahim na Sara kujua, kumbe kulikuwa na mwanamama kasimama anawatazama tu. Alikuwa anawatazama toka mwanzo wa maongezi yao na alibaki anawatazama hadi jinsi Sara alivyokuwa anaondoka kwa tabasamu hapo ufukweni na kumwacha Rahim akimtazama kwa kutabasamu pia. Mwanamke yule alisimama kwenye moja ya minazi iliyokuwepo pale ufukweni. Alivalia mavazi meupe yaliyong'ara sana. Hakika hakuonekana kuwa binadamu wa kawaida. Baada tu ya Sara kuondoka eneo hilo la ufukweni, mwanamke yule alibaki anamtazama Rahim, kisha ghafla akatoweka.
Ni wazi hakuwa binadamu wa kawaida. Zilikuwa ni hisia za ajabu kwa Rahim. Ilikuwa ni dhahiri kwake kuwa alikuwa anampenda Sara, binti ambaye hakumfahamu vizuri, aliyekutana naye mara mbili tu, binti ambaye alikuwa anapitia matatizo kiasi cha kutamani kutaka kujiua. Kwa akili za kawaida hakuna kijana ambaye angekuwa tayari kujiingiza kwenye mahusiano na binti ambaye ana matatizo kiasi hicho, tena asiyetaka kuelezea matatizo yake kwa madai kuwa hakuna wa kuweza kumsaidia, na tena anayekiri kwamba amefanya kosa kubwa linalomfanya apitie maswaibu yote apitiayo. Hadi wakati huo bado Rahim alikuwa na maswali mengi. Ni kosa gani kubwa hasa ambalo Sara alikuwa amefanya? Na je, kutokana na kufanya kosa hilo, ni maswahibu gani yalimfikia binti huyo hata aone suluhu pekee ni kutaka kutoa uhai wake? Rahim hakupata majibu ya maswali yake hayo, ila kwake ilikuwa ni dhahiri kuwa alikuwa ametokea kumpenda Sara na alitamani apate kumfahamu zaidi. Alitokea kuwa na hisia naye hasa, kwa maana hata maongezi yake yaliakisi hilo. Maongezi kati yake na mjomba wake pamoja na mdogo wake yalihusisha kumwongelea Sara. Sikuamini nilipomwona tena ufukweni, maana yalipita majuma kadhaa tangu nimuokoe alipotaka kujizamisha kwenye maji. Safari hii niliongea na kumuuliza maswali niliyokuwa nayo kwake. Kumbe anaitwa Sara, ila bado hataki kuongea juu ya matatizo yake ambayo yamepelekea yeye kutaka kujitoa uhai. Aliongea Rahim akirudia tena simulizi yake jinsi alivyokutana na Sara kwa mara ya pili kule ufukweni. Hiyo ilikuwa pengine zaidi ya mara tatu anarudi kusimulia jambo hilo hilo kwa mjomba wake pamoja na mdogo wake. Nao sasa walianza kuchoka kusikiliza simulizi hiyo kila mara. Kaka, hivi si ulishatusimulia jinsi ulivyokutana na huyo Sara? Si ulishatusimulia jinsi ambavyo ulikutana na Sara? Hivi unajua inachosha kiasi gani kwamba kila siku unasikiliza stori ile ile tu jamani? Omari aliuliza. Alionekana kuboreka na simulizi ya Rahim jinsi alivyokutana na Sara. Rahim, au umempenda huyo binti? Maana unatuchosha kila siku unamsimulia huyo binti. Ukienda ukirudi unasimulia huyo binti. Ukienda kule ukienda huku unasimulia kuhusu Sara. Kulikoni? Swali hilo aliuliza Bwana Mrisho. Unazungumzia nini mjomba? Sio kama unavyofikiria wewe kwamba nimempenda. Mimi namuona tu ni binti ambaye ametilia huruma na anaishangaza jinsi vile alivyokata tamaa. Kwa kweli mi naona kwamba anastahili huruma, sio kwamba nampenda. Rahim alijitetea na kujibaraguza. Juma moja lingine likapita bila ya Rahim kupokea simu ama ujumbe kutoka kwa Sara. Alitegemea binti huyo kuwa atampigia simu au atamtumia ujumbe. Taratibu akaanza kuhisi kwamba pengine Sara hatomtafuta. Hisia hiyo ilianza kumkwaza, kwa maana sasa alikuwa dhahiri kwake kwamba alikuwa anampenda na alitamani waonane tena kwa mara nyingine, pengine hata amwambie lililo moyoni mwake. Lakini siku zilikuwa zimepita na Sara hakumtafuta kabisa Rahim. Ila pasina kutarajia, siku moja Rahimu akiwa bizi na mambo yake, simu yake iliita. Ilikuwa ni namba ngeni. Baada ya kupokea hakuamini masikio yake. Alisikia sauti ya Sara. Hatimaye Sara aliamua kumpigia. Habari, nimekukumbuka zatoka siku ile. Sara alimsalimia Rahim. Sauti yake ambayo pengine ni ya kawaida sana, safari hii haikuwa ya kawaida masikioni mwa Rahim. Aliona kama ni sauti iliyokuwa laini na tamu, hata akakosa maneno ya kujibu salamu ya Sara. Akawa kama amepigwa na bumbuazi. Alihisi hisia za ajabu. Hatimaye alikuwa amepokea simu aliyokuwa akiisubiri kwa hamu kutoka kwa binti huyo. Natamani tuonane. Hata mimi nilikuwa nimekumisi. Natamani nikuone, aliongea Rahim kwenye simu. Sawa, tunaweza kuonana. Hilo ndo lilikuwa jibu la Sara. Kama ilivyokuwa kwa Rahim kwamba ameelemewa na hisia nzito za kumpenda Sara, basi pia ilikuwa vivyo hivyo kwa Sara. Sara alimuona Rahim mtu wa ajabu sana, na moyoni mwake akajiambia, Sijawahi kukutana na mwanaume wa aina hii kwenye maisha yangu. Ulikuwa wapi siku zote? Ungekuja mapema kwenye maisha yangu. Aliendelea kujiuliza maswali moyoni mwake bila majibu. Maisha yake yote Sara alikutana na watu wa hovyo, kuanzia kwenye familia ya kwao na ndugu, jamaa na marafiki. Pia hadi wakati huo, umri wake wa miaka 25 alikuwa hajawahi kupendana na mtu na hakuwahi kufikiria hapo kabla kwamba hilo litatokea. Maana watu kadhaa aliowahi kuhisi ni wema, kumbe wote waligeuka wapuuzi. Maisha yake yote Sara alikutana na watu wa hovyo. Yaliyomtokea Sara kwenye maisha yake kuanzia kwenye familia yake na ndugu na marafiki na mahusiano yalikuwa ni simulizi ambayo yeye binafsi hakupenda kusimulia kabisa. Kwake zilikuwa ni simulizi za kuhuzunisha lililomtwika donda ambalo aliona kuwa halina siku ya kupona. Maswaibu hayo pengine yalielezea kwa nini Sara aliishi maisha aliyoishi. Sara aliishi maisha ya peke yake kwenye chumba chake kimoja alichopanga maeneo ya Mwananyamala. Hakuwa na familia wala ndugu aliokuwa na ukaribu nao wa kuwaambia. Wazazi wake wote wawili walifariki wakati yeye bado binti mdogo. Alichosimuliwa ni kwamba wazazi wake walikuwa wahalifu waliojihusisha na magenge ya uporaji. Waliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa na picha moja tu ya wazazi wake ambayo Sara siku zote aliweka kwenye mfuko wake wa nguo. Ndugu wa wazazi wake nao walikuwa ni watu wa migogoro na ambao hawakumjali sana. Hivyo ilipelekea Sara kuacha kuwa karibu nao pale tu alipokuwa na kuanza kujitegemea. Sara alikuwa na mtu mmoja aliyemuita rafiki yake, naye alikuwa akiitwa Cheusi. Japo alikuwa na ukaribu na mazoea, kitabia Cheusi hakuwa na mchango chanya kwa Sara. Cheusi alikuwa anajiuza. Kazi yake ilikuwa ni kuvalia mavazi mafupi na kusimama barabarani akitafuta wateja wa huduma ya ngono. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Cheusi. Cheusi alikuwa anavuta bangi na kulewa sana. Kama kuna tabia mbaya ambayo Sara alikuwa nayo, basi inaweza kusemwa kwamba asilimia fulani ilitokana na rafiki yake Cheusi. Kutokana na ukaribu uliokuwepo baina yao, Cheusi alikuwa ndio mtu wa kwanza kusimuliwa na Sara kuhusiana na Rahim. Ninamuona kwamba ni mtu wa tofauti. Aliniokoa pale nilipotaka kutoa uhai wangu. Amenipa namba yake. Nimeongea naye, anataka tuoane. Hakika amenionyesha kunijali na kunipenda sana, alisema Sara akimwambia Cheusi. Wakati huo walikuwa ndani ya chumba cha Sara. Wamekaa juu ya godoro wakiwa mikononi mwao wameshikilia glasi za pombe huku wanakunywa. Wakati huo huo Cheusi pia alikuwa anavuta sigara. Uso wake ulimuonesha dhahiri alikuwa binti muhuni sana. Wanaume wote ndivyo walivyo, shoga yangu. Wanaonekana wema ukiwa huwajui vizuri, ila ni fisi wakishakuramba, Cheusi alimwambia Sara na akamuonya kujaribu kuendeleza ukaribu na Rahim. Sara hakutaka kuamini wala kusikia maneno ya Cheusi. Maisha yangu yote nimekuwa nikiishi nikiamini watu walionizunguka ni wabaya. Sijawahi kuwa na mahusiano serious na mtu yoyote. Huyu Rahim ananifanya nione mwanga mpya wa maisha. Ananifanya nione kwamba inawezekana mimi kuishi kwa furaha, aliongea Sara huku uso wake ukiwa serious. Alitaka Cheusi aelewe kwamba Rahim ni mtu aliyetaka nuru kwenye maisha yake. Cheusi alifikiria jambo kidogo, kisha akamgeukia Sara na kumtazama machoni. Aliona jinsi gani Sara alikuwa serious kwa kile kitu alichokuwa anakiongea. Sara, usiniambie kwamba unampenda huyo jamaa, aliuliza Cheusi kwa kushangaa. Ndiyo, nimempenda, alijibu Sara. Cheusi aliweka glasi yake ya pombe chini na Sara akaweka pia glasi yake chini. Unatarajia nini Sara? Mimi nilitarajia kwamba unataka tu umchune huyo jamaa. Kumbe unawaza mapenzi. Unapoteza focus rafiki yangu. Wewe unachohitaji ni pesa tu kwa sasa. Usijisahau kwamba uko kwenye matatizo makubwa. Makosa uliyoyafanya ikitokea yamejulikana, unaweza kupewa hukumu kubwa. Wewe unachohitaji sasa hivi ni pesa tu. Muhimu kuendeleza ule mpango wako wa kutaka kutokomea kusikojulikana, aliongea Cheusi kwa msisitizo. Cheusi aliona kwamba Sara anataka kupoteza muda kwa kuwaza masuala ya mapenzi, Badala ya kuzingatia kupata pesa na kufanya juu chini kutokomea mbali kabla makosa yake ya kihalifu aliyoyafanya hayajajulikana. Ukiwa kwenye mahusiano utashindwa kuzingatia utafutaji wa pesa, na huyu mtu unayeanza naye mahusiano akibaini ukweli wa makosa uliyoyafanya na akabaini kwamba unaweza kuwa chini ya ulinzi muda wote ama kutokomea kusikojulikana, unadhani atajali kuhusu wewe? Zaidi ya sana, naona ukianzisha mahusiano unatengeneza mazingira ya kujiangamiza tu, maana mahusiano hayo yanaweza kutodumu, alisema Cheusi. Sara alibaki anamtazama Cheusi huku akijitahidi kutomwaga machozi. Cheusi alikuwa akimwambia jambo la ukweli. Hapo alipo Sara alikuwa katika harakati za kutaka kukwepa mkono wa sheria. Kulikuwa na mawili: atoroke kukimbia asikamatwe, ama ifike siku moja polisi wanaomtafuta wampate na wamtie chini ya ulinzi kwa makosa aliyoyafanya. Baada ya kuishi miaka mingi akiamini hana nyota ya kupendwa kama watu wengine, hatimaye Sara alianza kupata matumaini ya aina hiyo kupitia kwa Rahim. Lakini kwa bahati mbaya haukuwa wakati sahihi. Sijali kuwa si wakati sahihi wa mimi kuwa kwenye mahusiano. Ninachojua ninampenda huyu jamaa. Ninakwenda kuoana naye. Nitamwambia jinsi ninavyompenda. Sijali kama haya mahusiano yatashindwa kuwa ya kudumu, mimi sijali. Sara alimjibu Cheusi kwa uchungu. Alimaanisha kila neno aliloliongea. Yeye aliona kwamba kuwa na Rahim ilikuwa ni furaha pekee kwake, kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Na hakujali kama mahusiano yenyewe yalionekana kutokuwa na mwendo mrefu. Alikuwa tayari kuyaanzisha hata kama yalikuwa ya kudumu siku moja ama mbili. Ilikuwa ni usiku wa manane kwenye jumba la familia ya Bi Fahima huko maeneo ya Mikocheni. Wote Rahim, Omari na mjomba wao Bwana Mrisho walikuwa wamelala kwenye ghorofa ya pili ya nyumba hiyo kwenye vyumba vyao. Mara katika hali isiyo ya kawaida ikaanza kusikika sauti ya kilio iliyotokea nje ya nyumba hiyo kupitia dirisha la chumbani kwa Bwana Mrisho. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Awali Mrisho alidhani anaota kusikia sauti hiyo, ila akabaini kuwa yupo macho na kweli kuna sauti ya mtu akilia. Tena ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Nani analia usiku huu? Alijiuliza Bwana Mrisho. Alibaki kitandani akisikilizia sauti hiyo. Katika hali isiyozoeleka, Bwana Mrisho alihisi sauti hiyo sio ngeni, ila pia hakung'amua sauti ilikuwa ya nani hasa. Akapata shauku ya kutaka kujua zaidi ni nani huyo anayelia usiku wote wa manane. Ni kama kulikuwa na nguvu ya ajabu iliyomhamasisha aamke kutoka kitandani na aanze kuchunguza huyo anayelia ni nani. Taratibu Bwana Mrisho aliinuka na kuanza kuelekea dirishani karibu na chumba chake ili kuchungulia huyo aliyeko nje anayelia ni nani. Hakuweza kuona mtu yoyote. Mwanamke aliyekuwa analia alionekana alikuwa yupo upande ambao hakuweza kuuona, ambao yeye hakuweza kuuona kupitia dirisha la chumbani kwake. Mara ghafla akatoka hapo dirishani na moja kwa moja akaelekea kwenye mlango akaufungua na kutoka nje ya chumba. Alielekea kwenye ngazi, akashuka kutoka gorofani hadi sitting room na moja kwa moja akaelekea mlango mkuu wa nyumba na kufungua, kisha akatoka nje. Yote hiyo ilikuwa ni kutaka kujua ni mwanamke gani alikuwa akilia usiku wote huo, ambaye sauti yake ya kilio ilikuwa sio ngeni masikioni mwake. Alipofika nje akaanza kuangaza huku na kule mbele ya uwanja wa nyumba akitumai kumwona mwanamke anayelia. Nje ya nyumba hiyo kulikuwa na mti mkubwa wa kivuli. Sauti ilikuwa ikitokea kwenye mti huo. Ni kweli kulikuwa na mwanamke. Alikuwa ni mwanamke aliyevalia mavazi meupe matupu. Alikuwa amekaa chini ya mti huo na alikuwa akilia kwa uchungu. Uso wake alikuwa ameuinamisha kwa chini. Mrisho alimuona mwanamke huyo. Taratibu alianza kujongea kuelekea hapo mtini, kumtambua kwamba huyo mwanamke ni nani. Taratibu kadri alivyomkaribia Mrisho alizidi kuhisi anamtambua mwanamke huyo. Mara yule mwanamke akainua sura yake. Basi bwana, Mrisho akakutana uso kwa uso na yule mwanamke, wakawa wanatazamana. Bwana Mrisho akatoa macho kwa mshituko. Yule alikuwa ni mwanamke aliyemfahamu. Huyo mwanamke mwenyewe alikuwa ndiyo yule yule ambaye alikuwa akiwatazama Rahim na Sara kule ufukweni Kisha akatoweka. Yule mwanamke alipoona Mrisho amemtambua, aliacha kulia na uso wake wa huzuni ukabadilika na kuwa na hasira. Wakawa wako wawili hapo chini wakiwa wanatazamana, Mrisho akiwa na mshtuko huku yule mwanamke akiwa na hasira. Alimuita Rebeka. Mrisho aliita jina hilo la yule mwanamke. Mara ghafla kabisa yule mwanamke akatoweka. Mara akasikia sauti inamuita, "Mjomba, mjomba, kuna nini hapo usiku huu?" Hiyo ilikuwa ni sauti ya Rahimu akimuita mjomba wake akitokea barazani kwenye mlango mkuu wa nyumba, huku akijificha macho kwa mkono wake kutokana na usingizi. Mara mlinzi wa nyumba ile akafika eneo hilo, maana alisikia sauti za muda huo wa usiku wa manane. "Bwana Mrisho, kuna nini?" aliuliza mlinzi. "Nimekusikia unamuita mtu, umeita Rebeka." Mrisho akawa hana la kujibu. Rahim alishuka kutoka barazani alipokuwa amesimama hadi kwenye mti aliposimama mjomba wake. "Rebeka ni nani? Mwenyewe nimesikia ukiita hilo jina," Rahim alimuuliza mjomba wake. Kwa namna fulani Mrisho alionekana kuwa kidogo amechanganyikiwa. Halikuwa tukio la kawaida kumwona yule mwanamke, na aliona kabisa hata kama angewasimulia bado asingemuelewa na wangeona anasimulia vitu vya kufikirika. Ila akaamua kusimulia. Kulikuwa na mwanamke analia. Alikuwa amekaa hapa kwenye mti. Alikuwa analia, ndio maana hata nikawa nimeamka kutoka kitandani. Rahim na mlinzi wote hawakumuelewa. Walimuona hayuko sawa. Mwanamke gani huyo alikuwa analia? Wao hawakusikia sauti ya mwanamke yoyote akilia. "Mjomba Mrisho, ulikuwa unaota," alisema Rahim. "Unajua kama kwenye TV wale watu wanaota usiku huku wanatembea, basi ndio wewe. Leo umeota ndoto ya namna hiyo," alimalizia kusema, huku mlinzi alionekana kukubaliana na ung'amuzi wa Rahim kuwa kweli Mrisho siku hiyo alikuwa ameota zile ndoto za mtu anaota huku anatembea. Mrisho alichanganyikiwa zaidi. Alijua kuwa alichokiona hakikuwa ni ndoto, ilikuwa ni ukweli mtupu, kwamba kulikuwa na mwanamke aliyekuwa akilia kwa sauti, tena alimfahamu kwa jina kabisa na aliitwa Rebeka. Lakini hakuwa na namna ya kuwaaminisha Rahim na mlinzi kuwa yuko mwanamke alikuwapo hapo kweli. Wao hawakusikia na huyo Rebeka alikuwa ametoweka. Ilikuwa ni hali ya kushangaza na wasingeweza kumwamini kabisa. Rahim na mlinzi waliamini kilichotokea ilikuwa ni Bwana Mrisho alikuwa anaota, ila yeye Mrisho alikuwa ameelewa hasa kile alichokiona. Yeye alijua ukweli kuwa mzimu wa mwanamke aliyefariki zamani ulikuwa umemtokea siku hiyo. Yaani yule mwanamke wa ajabu ambaye Mrisho alikuwa amemtambua kwa jina lake Rebeka kisha akatoweka, ulikuwa ni mzimu wa mwanamke huyo, kwa maana yule mwanamke Mrisho alikuwa anamfahamu na alikuwa amefariki miaka takribani 23 iliyopita. Lililotokea usiku huo halikuwa dogo kwa Mrisho na lilimfanya kuchanganyikiwa. Kwa haraka aliwaacha Rahim na mlinzi hapo chini ya mti uwanjani, akapanda barazani, kisha akaelekea mlango wa nyuma na kuingia ndani hadi gorofani kwenye chumba chake, kisha akajifungia. Wakati huo alikuwa akiwaza na kuwazua juu ya mzimu aliouona. Je, nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose kufuatilia sehemu inayofuata.